Mama Chiku, samahani, najua wewe ndo ulishinda hapa nyumbani, mimi ndo nafika, lakini kuna hali nimeikuta sijaielewa.
Hali gani ambayo hujaielewa? Ni nini hicho mume wangu ambacho hujakielewa hapa nyumbani?
Nimefika hapa nyumbani, lakini nimejaribu kugonga kwenye mlango wa Chiku, wala hata hajafungua. Nimemsalimia akaitikia kwa unyonge sana. Inaonekana kama hayuko sawa. Bila shaka kuna kitu kimemkwaza. Nimemwacha akiwa na furaha sana, na mwezi huu karibia miezi miwili amekuwa ni mtu mwenye furaha, mwenye amani na upendo, lakini mtu anayefanya majukumu yake vizuri kwa wakati, anayejituma akiwa na amani. Nimeshangazwa na kumkuta na hali kama hii. Nimeshindwa kumuuliza kwamba kuna kitu gani. Naamini utakuwa unajua kinachoendelea. Tafadhali Mama Chiku, sio kwa ubaya, lakini ningependa tu nikafahamu binti yangu Chiku amepatwa na nini, maana sio kawaida yake kuwa hivyo.
Mume wangu, kuna kitu unaweza ukataka ukifahamu, lakini hata ukikifahamu hakitakusaidia kitu. Mtoto wetu Chiku anasumbuliwa na makuzi, yupo kwenye hatua ya ukuaji, anasumbuliwa na utoto ule, hamna kitu kingine. Unajua anaweza akauziwa huko na wenzake. Mimi siwezi kukuambia ni kina nani, wala yeye hawezi akaniambia ni akina nani. Kwa hiyo anakuwa na hasira. Sasa kama mtu kaamua kujifungia chumbani, analia. Sisi kama wazazi cha kufanya ni kumwacha alie we mpaka machozi yaishe kichwani. Alie we, ajizungushe mpaka hasira ziishe kifuani. Baada ya hapo atatusemesha tu. Sisi ndo wazazi wake. Yaani ajizungusha anavyotaka, afanye anavyotaka, yaani alie mpaka hasira zote ziishe. Aumie we. Akishachoka sasa kuumia, machozi yameisha kichwani na hasira zimepungua, atatufuata tu. Sisi ndo wazazi wake. Kwani wasiwasi wako wa nini? Mwache. Akishamaliza hasira zake atatufuata.
Mimi nachojua Azam anazuga tu, lakini inaonekana iko wazi kabisa. Yaani inaonekana tena, ishara zote zinaonekana. Anampenda sana Diana, tena anampenda mno. Maana mimi baada ya kuwa nimewakutanisha pale, nikajifanya kama nimeenda, nikaenda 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 we, nikaenda nikajibana sehemu kwenye kaa kichaka, nikajibana kwenye mti vizuri, nikalingana nikawa kama moja. Saa ngapi nisianze kuwachungulia? Nilivyoona wanaongea, Azam anakuwa mzito mzito hivi, yaani anajilegeza legeza. Unajua ile mtu anakuwa anasema kwamba sitaki, sikupendi, lakini anakuangalia kwa mahaba. Mara anakuambia mimi sitaki hata kukuona, sitaki hata kukusikia sura yako wala kuiona hapa. Wakati huo unakuta amekushika mikono. Sasa huyo mtu utasema kwamba ampendi mtu kweli? Mimi nikasema tu huyu ameshakufa akaoza kwa Diana.
Utanivunja mbavu. Yaani mwanaume ni mbea sijapata kuona. Jamani. Eti ukaanza kunyatia. Ukaanza kunyatia ukajificha kwenye kichaka. Ukalingana na mti ukawa moja. Ili usikilize tu anachoongea Azam na Diana wake. Jamani. We ni hatari. Na nilijua tu kuna kitu lazima huko kitatokea. Nakuja kukusemea kwa Azam ulikuwa unawachungulia wakati wanaongea na Diana. Shauri yako.
Hiyo ni kweli, ni kweli kabisa. Sasa kwa nini nidanganye jamani? Unajua nilishindwa kuvumilia, na lengo la kufanya hivyo nilikuwa nataka nijue, nione, je, kati ya hawa wawili ni yupi anayempenda zaidi mwenzake? Nikaa nimegundua wote wanapendana. Kwa sababu gani? Sababu nyingine ilionifanya nikagundua kwamba wote wanapendana, Azam alimwambia Diana, wakati unasikiliza, akamwambia bana, wewe ulikuwa upokee simu zangu, ukablock namba yangu. Kwa kweli ni ngumu sana kukuamini, nitakuaminije? Saa ngapi Diana asianze kusema? Akasema wewe utaniamini tu, utake usitake, Hata kama nakufa bora nife kwa ajili yako, siwezi kukuacha. Mara kalikwenda kakarudi. Nikasema hata huyu Diana huyu hajiwezi kwa Azam, ameshakufa naye akaoza, amebakiza kuzikwa tu.
Diana, tafadhali, na kuandikia meseji hii, nahitaji utekelezaji wa hali ya juu. Naomba kesho asubuhi na mapema uniletee nguo yangu. Nahitaji hiyo t-shirt niloisahau kwako kipindi kile, na naivaa kesho. Kwa hiyo naihitaji ikiwa safi, ikiwa imenyoshwa. Sihitaji kuonana na wewe, ila nahitaji nguo yangu tu. Samahani kwa usumbufu. Da, angalau maana ningesema nimpigie simu angenishambulia sana. Lazima tu ningemwambia nampenda. Nimeona najifanya kuandika meseji hii ili aone kama simpendi kabisa, lakini nimemisi sana Diana wangu jamani. Siamini mpaka sasa tunaongea, tunatumia na meseji, japo ni meseji za kibabe, lakini angalau unaona meseji yake, angalau unasikia hata sauti yake. Sijui ataisha lini haya.
Bila shaka atakuwa ni Azam huyu. Umeona sasa ni yeye, japo sijasoma meseji yako kipenzi, vyovyote utakavyokuwa umeandika, hata umenitukana, yani vyovyote, lakini muhimu umenitumia meseji hiyo, kwangu inatosha. Hiyo ni ishara tosha kuwa unanipenda sana Azam. Jamani, Azam wangu, ninakupenda sana. Nipo tayari kwa lolote utakalonifanyia. Wewe nitukane uwezavyo, nitukane matusi yote unayoyajua wewe, lakini mimi siwezi kuchukia hata siku moja, kwa sababu ananifanyia hayo yote mtu anayenipenda. Sina shaka kabisa Azam, naamini unanipenda, tunapendana sana sisi. Azam, nikwambie tu, nipo tayari kufa kwa ajili yako, lakini sipo tayari kukupa mkono wa bye bye hata siku moja. Ninakupenda sana kipenzi changu, wewe ni mwanaume wa maisha yangu.
Basi baada ya kuhitimu 2007 darasa la 7 akaanza olevo akaanza olevo hiyo 2008. 2011 akawa amehitimu kidato cha 4. Baada ya 2012 akawa amejiunga na kidato cha 6, lakini baadaye akajiunga na chuo. Nadhani ni machache miongoni mwa wale ninayoyafahamu kwa mchumba wangu, lakini amehitimu chuo kikuu hivi juzi na hakutaka endelee na mambo mengi sana, akaona kwamba bora nipe fursa hii ya mimi kumwoa kwanza, lakini anafikiria kwamba atatafuta kazi baadaye, lakini tukiwa tumeshajenga familia yetu kwanza. Naiona ni heshima kubwa sana kumpata mwanamke anayejitambua kama huyu, alafu kwanza ni msomi na ni mkweli kwangu na ni mwaminifu pia. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu madamu. Nampenda sana. Kifupi, hiyo ndio historia yake.
Ngoja nikusaidie, najua upo gizani, na siku zote watu wanasema mapenzi ni upofu, na wewe bila shaka utakuwa umeshapofuka tayari. Tayari we hauoni, hausikii. Lakini nikwambie kitu, kama kweli story unaonipa ni ya huyo Ana ninayemfahamu mimi, pole yako, tena pole yako ya bila msaada. Labda kama ni Ana mwingine aliyozaliwa hapa juzi. Kama amezaliwa na mwingine juzi juzi hapo sawa, lakini kama Ana ninayemfahamu mimi, mbona hapo umeula wachuya? Lazima mimi nikwambie ukweli. Lakini mtu akishapenda hapendi kuambia ukweli hata kidogo. Hapendi. Yaani hataki kusikia uozo wa aina yoyote ile. Lakini kama umepata Ana mwingine tofauti na anayemjua mimi, basi utakuwa umebahatisha. Huyo na unayesema sijui ni msomi, sijui mzuri, nakwambia sifa kibao, utakuwa umebahatisha. Lakini kama ni Ana mwingine anayemjua mimi,
Madam, mimi huyu ni mpenzi wangu, ni mwanamke wangu. Nashangaa kila mtu anamchukia, lakini mimi najua nachokipata kwake. Kwanza ni mkweli sana kwangu, na tumefanya mambo mengi ambayo watu hawawezi wakaamini, lakini mpaka sasa tuna hatua kubwa sana. Tumebakiza siku chache tu tufunge ndoa. Najiuliza kwa nini watu wanatuwekea vizingiti. Ama kweli ukiona kwamba vizingiti vimezidi, jua hilo ni penzi la dhati, Na ukiona kila mmoja anawachukia, eleweni kwamba mnapendana kwa dhati. Nimeamini haya maneno. Sikutegemea kama madam ungeweza kusema maneno kama hayo. Nimekusimulia vizuri kuhusu mchumba wangu, kwani nampenda sana. Na hata hapa basi, kwa sababu nimekuheshimu tu, nisingeweza kukuambia kabisa, maana naogopa nikiwaambia watu wananikatisha tamaa. Madam, yule ni mchumba wangu, nimuelewa sana, ninampenda na ananipenda pia. Sidhani kama kuna kasoro unazozisema wewe.
Sawa Zakayo, nisamehe sana. Mimi pia sijamsema vibaya, lakini mimi nimejaribu tu kuongea kile ninachokifahamu. Naomba unisamehe sana Zakayo. Basi mimi naomba tu nikuunge mkono. Kama unavyosema mchumba wako ni mzuri, basi Mwenyezi Mungu awabariki. Hata mimi nilivyoamua kuolewa na Kazora, nilimpenda mwenyewe kama ulivyompenda wewe Ana. Kwa hiyo naomba unisamehe kama nimekukwaza Zakayo, lakini naomba uwe makini sana Zakayo. Unajua siku zote neno ningejua huja mwisho wa safari. Angalia usije ukaishia ningejua wakati nimeshakwambia. Zakayo, naomba unisamehe kama nimekukwaza. Nilikuwa najaribu tu kuzungumza na wewe.
Da, Kidawa. Yaani wewe hakika ni mjanja sana. Nilijua utapotea. Nilijua hautofika. Nilikuwa na wasiwasi kwamba itabidi nianze kukufuata njiani ili kabla hujapotea tuweze kuonana. Ila umeweza kufika nyumbani moja kwa moja. Nashangaa ulivyopafahamu nyumbani. Utafikiri ulikuwa unakuja mara kwa mara. Yaani nimekuelekeza mara moja tu, ushafika tayari. Niambie, bila shaka umekuja na habari njema. Nikikuona wewe, moyo wangu unajua tu kwamba mambo yameenda vizuri. Aya, niambie Kidawa, kulikoni?
Yaani wewe Juma, kumbe unapoteza kumbukumbu haraka sana. Yaani ni wakupotea hapa. Nimezaliwa mjini, nimekulia mjini, nipotelee mjini kweli? Yaani mimi ikitokea nimepotea, basi ujue nimetekwa na watu tu wa mjini hapa. Lakini eti tokee tu from nowhere jamani, mimi nipotee? Hapana, haiwezekani. Mimi hapa napafahamu vizuri sana, historia yake naijua vizuri. Hii ilikuwa ni himaya yako kabla hujafilisika, lakini kwa sasa hauna kitu. Haya, niambie, ni kweli uongo? Si ni kweli eh?
Ah, Kidawa, ebu achana na hizo mada. Achana na hizo mada. Ongea kilichokuleta. Achana mambo ya mimi kufilisika. Usinikumbushe mambo yangu ya kufilisika. Achana nayo kabisa tafadhali. Ebu achana nayo. Unanikumbusha mbali sana. Ebu fanya kilichokuleta. Tuongee kwetu. Achana na yangu ya kufilisika bwana.
Basi bana, nisamehe. Ah, Juma, tulikuwa tunakumbushia tu. Sasa nisikilize, iko hivi. Lile jambo letu limeiva, lakini utaratibu umebadilika kidogo. Ilikuwa uende na mimi kama mke wako, lakini sasa tumebadilisha, utaenda peke yako. Japo tutaongozana wote, lakini mimi kuna sehemu nitakuwa nimekaa, nitakuwa nasikiza mazungumzo yote. Kwa hiyo tutahakikisha sehemu tutakayomuita kuzungumza, mimi nitakuwa pembeni, japo hata niona. Maana si unajua hizi ni hela, hatuwezi tukakuamini moja kwa moja. Mnaweza mkaelewana milioni 20 ukaja kutudanganya milioni 5. Kwa lazima mimi niwepo pembeni yako. Hapa ni mjini Juma, wewe mwenyewe unajua hatuwezi tukaaminiana. Haya ni masuala ya hela, hii ni pesa jamani. Kwa hiyo kuhusu hilo hata usiwe na shaka, lakini utaenda peke yako, mtapanga mahali na mimi nilikuwa nasikiliza. Si umeelewa? Kwa hiyo naomba ukajiandae, ufanye haraka ule mtu tuongee naye. Japo wewe ndio utakayezungumza naye, mimi nitakuwa pembeni yako, yeye hataniona.
Safi sana. Hayo ndio maneno sasa. Sio naanza kuleta ngonjera za mara kufilisika, mara ilikuwa ni nyumba yako, mara ilikuwa himaya yako. Umeanza kuleta mada zenye hela. Nimeanza kuisikia akili yangu kama inaanza kushikashika hela hivi. Mikono yangu naona inaanza kuwasha kabla hela sijazishika. Sasa mimi nakusikiliza wewe uniambie tuende sehemu gani au tukutane naye wapi? Yaani hata sasa ukitaka mpigie simu nikavae suti yangu chap chap. Nikavae suti yangu sasa hivi tuweze kuongea naye. Niko tayari Kidawa. Hizo dili za pesa ndo nazitaka mimi sasa. Napendaga mtu niletee mambo ya hela, sio mambo ya maneno maneno tuna ubuyu wa ajabu ajabu. Sipendi vitu kama hivyo mimi. Aya, endelea kunipa maelekezo. Endelea mama. Mama endelea, endelea.
Mume wangu, Nashukuru sana kwa kuweza kunisamehe mapema hivi. Tena umenisamehe vizuri sana. Umekuja nyumbani, umezungumza na wazazi wangu. Hakika mume wangu ni mtu wa pekee sana. Mume wangu una moyo mzuri, una moyo mzuri sana mume wangu kipenzi. Na mimi naomba nikuahidi yale maudhi yote niliyowahi kukufanyia, na kuahidi mume wangu, sintarudia tena. Iwe kwa bahati mbaya, iwe kwa makusudi, sintarudia mume wangu kipenzi, na kuahidi nitakupenda maisha yangu yote. Mume wangu, wewe ni mtu wa kipekee sana, una moyo mzuri sana. Nilikuwa nimekukumbuka. Ndio maana watu wanasema ukitaka kujua thamani ya mtu utaijua tu pale atapokuwa hayupo, lakini ukiwa naye thamani yake huwezi ukaiona. Mume wangu, nakupenda sana kuliko kitu chochote.
Mimi niko nakupenda pia. Je, ujue ndio maana nimeamua kukuja hapa kwenu, lakini nimeamua kusitisha ile adhabu niliyokuwa nimekupea. Nilikupea 1 month, lakini within 2 weeks nimekuja hapa kwa ajili ya kuyamaliza na wewe. Nimekwisha kuongea na mama. Mama amesema hakuna tatizo na amenipongeza sana kwa jambo la kuweza kukuja hapa kwenu. Lakini yafaa ujue nimekuja hapa si kwamba nataka nisahau yote yaliyopita. Nakumbuka kila kitu ulichokifanya, ila ningependa kuona unayawacha, unajifunza kupitia yale yaliyopita, usiweze fanya mambo mengine. Uache kusikiliza watu, jali mambo yako, kiamini unachokiona, usiamini kile unalolisikia kwa watu kwamba laweza kuwa ni sahihi. Na mimi nakupenda sana.
Kweli kabisa mume wangu, yaani kwa sasa nakuahidi sitafanya ujinga niliokuwa naufanya mwanzo. Siwezi kuwa na marafiki wa kijinga kijinga na kipumbavu pumbavu. Nitakuwa mtu nayejielewa, mwanamke nayejielewa. Unajua mwanzo mume wangu nilikosea sana. Yaani kwa napenda kusikiza maneno ya watu kuliko kitu chochote kile. Lakini kwa sasa upuzi mume wangu nimeuacha, kwa nimejifunza. Sio kila mtu anataka kuwa rafiki yako, wengine ni wanafiki tu. Mume wangu, hilo lote hayo yote mume wangu nimeyajua. Kwa hiyo mume wangu, naomba unisamehe kwa moyo mmoja kabisa. Nimebadilika. Sitakuwa na marafiki wa ajabu ajabu. Nitakuwa na marafiki wenye faida kwangu, kwenye ndoa yangu na mume wangu basi. Marafiki watu wasiokuwa na faida na mimi siwataki hata kuwasikia. Nataka niishi na mume wangu vizuri. Mume wangu, nimebadilika kipenzi changu.
Nisikilize, nataka nikupe ukweli, nataka nikuachie, lakini kwa sharti moja. Sasa ole wako, ole wako lete ujanja ujanja ukishakuwa huru huko mtaani. Nataka nikuachie huru, nikuunganishe miongoni mwa watu ambao wamepata msamaha wa Mheshimiwa Rais. Ila hizo alimasi nazitaka, na kama utakosa alimasi, naomba nipe pesa yangu. Nahitaji kiasi cha 1,500,000, lakini itabidi uniletee na shukrani. Hiyo 1,500,000 ni kama mambo ya kufutafuta tu makesi haya, lakini bado nipe na shukrani yangu ya kukufanikisha jambo hili. Ole wako niletee ujanja ujanja, maana nasikia wewe ni msela na ni mjanja sana, ama sio kweli?
Mheshimiwa, hivi mimi huo ujanja nautoa wapi kwanza? Mheshimiwa, hata ukiniangalia tu sura yangu ilivyo ya upole hivi na huzuni, naanzaje kuwa mjanja? Hayo maneno unayoyasikia mheshimiwa ni maneno ya watu ya kutengeneza tu. Lakini pia mheshimiwa, nikwambie, mimi unavyoniona hapa, yani sijui kwa nini nimekuwa kila nikipata mali zangu watu wanazigombania, labda kwa sababu upole umezidi kupita kiasi. Na kuahidi, wewe umeniomba 1,500,000, mimi nitakupa zaidi ya 1,500,000, maana mimi nafahamu pesa zangu ziko wapi, na nitahitaji unipe ushirikiano pale nitakapohisi kuna watu wanataka kunidhulumu haki yangu, maana haki yangu ni yako pia, na ningependa zaidi tuwe marafiki. Tukiwa marafiki, najua utapata pesa nyingi sana. Mimi na watu wengi nawafahamu wenye pesa, Lakini na miradi mbalimbali ambayo nilikuwa nimesitisha baada ya kuja huku jela. Mheshimiwa, nakuahidi kila kitu kitakuwa sawa.
Safi sana kijana, na mimi napenda vijana wastaarabu kama wewe. Na mimi niseme kwamba ukiwa unafuata mfumo mzuri, msaada kwangu upo. Wewe hata kama utabuni biashara yote ile ambayo ni nzuri, unahisi kwamba unahitaji upate kaulinzi na kutoka kwa afisa yote ile wa serikali, mimi nipo nitakukingia kifua, ili mradi tu ukipata pasenti fulani, umepata 100,000 ya kwangu 30,000 au 40,000 kama shukrani, ila uwe mkweli tu, hakuna nipa asilimia yangu. Mimi nitakulinda, nitakupigania, ila kwa maslahi yangu binafsi, sio kwa maslahi ya nchi wala ya jeshi. Kwa hiyo nikuombe, ukiendelea kuwa mkweli hivi na ukawa mstaarabu hivi kama unavyozungumza, tutafika mbali na utapata pesa nyingi. Sawa bwana Katunzi?